Wanakaa imara Simba. Joshua Mutale Budo amerisha mpira ule kibao kata, Ateba anakataliwa, Mutale anakataliwa tena, hatari katika lango la Yanga. Wanakaa imara, mechi imechangamka, Simba kwenye umiliki tena. Joshua Mutale anakataliwa, mpira unakwenda nje. Ilikuwa ni jaribio la moto sana, umelipeleka katika lango la Yanga. Djigui Diarra amesave vizuri, fantastic.
Kama wamelala hivi Yanga, Joshua Mutale akaipitisha pasi kwenye nafasi wakiwa nadhani kama ni offside, anaenda kukutana na golikipa, lakini kazi nzuri ya kutanua mbavu zile, anakwambia licha ya kwamba nimesafiri umbali mrefu, lakini na uwezo wa kuufikia. Clean save anaitoa kwenye miguu na ile rebound Joshua Mutale anamsikitisha David.
Alipitishwa pasi nzuri ile kwenye half space, akakutana nayo Leonel Ateba, lakini jaribio lake likakataliwa na Djigui Diarra. Na hapa namna ambavyo mpira ulidokolewa na kutengeneza hatari. Inabidishwa tena Ivory Coast. Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome ameingia ndani, vipas katika nafasi, Stefan anakamata. Jaribio la moto hili kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Pin-Pin Camara baada ya kugonga nguzo akarejea tena akauzima.
Alikuwa anakwenda Pacome Zouzoua kwenye nafasi kule mwisho, alitoka yeye, lakini mali haikutoka. Tazama picha hii, aliingia kwa kasi akafanikiwa kweli, mpira haukutoka. Namna ambavyo aliucheza ukatoka kwenye mikono ile, ameenda kula chuma na akauweka kwenye muhimili salama. Jaribio la hatari kutoka kwa Yanga.